Holiday makers may not be making merry this festive season following a growing trend of online fraudsters duping unsuspecting tourists. The new vice targeting hotel websites has seen at least 10 families lose money amounting to about 200,000 Kenya shillings. Timothy Otieno reports on exactly why you need to verify certain details before booking hotels or trips online.
The family of Waithera Kamau are at the coast on holiday, but they are not really enjoying themselves. The group is a disgruntled one after being among the latest victims of an online syndicate bent on minting cash from unsuspecting tourists. For Waithera, her troubles began when she went online looking for a suitable hotel for her family.
Nikafanya booking ya family, wakanitumia invoice na wakaniambia lazima nilipe either nusu ama nilipe yote in full. But nikamwambia sipendi kutuma pesa cash, wakubali kunireservia, nitakuja kulipa kwa hoteli. Wakasema shida ni venye bookings ziko nyingi, watu kama hujaweka commitments unaweza kosa kuingia.
She would part with 19,000 Kenya shillings to secure a room at this facility, the Asins Hotel Inn near Diani Beach, Kwale County.
Nikaangalia email zenye wamenitumia afu nikaona as much as unajua email mtu akishaandika jina yake haikuoneshi the whole email address. You have lazima urudi ndio uone ilikuwa .com, .co.ke. So nikaona wametumia Gmail. Nikauliza bwanangu, hoteli kubwa hivi mbona wanatumia Gmail? Mimi ni mtu wa IT, so na expect company established, hakuna mtu a serious company haitatumia Gmail. Utakuwa na .co.com ama at least domain yako .com.
Without knowing, Waithera had paid imposters who were illegally making transactions on behalf of the hotel. The hotel management is now concerned over the growing number of victims of the scheme. Waithera's family is the fifth such case just this past week alone.
Namba ile ambayo iko kwa mtandao ambayo wameeka hapo ni 0719 169 652. Hiyo ni namba huyu bwana anajiita Broderick. Ukipiga utapata na mtu anaitwa Broderick. Huyo hiyo inakuwa kana kwamba ndio contact, ndio kama reception ama ndio anajiita operations manager wa Asins Holiday Inn.
They have since reported the matter to the Msambweni Sub-County Police Post, hoping for some crucial answers.
Wale ambao walikuwa wamelipa pesa nyingi zaidi walisema ni 42,000 shillings. Kuna hao walikuwa wamelipa 19,000 na jua mwingine ambaye alilipa 5,200 na another couple walikuwa wamelipa 9,000. Nimesikia sasa kuna wengine ambao kwamba walikoniwa 15, it was in terms of dollars, I don't know, $1,500.
Tunafanya uchunguzi, maana tunasikia kwamba hawa watu wanakula pesa ya watu kwa njia ingine si halali. So hiyo kwa saa hizi iko investigation tunaendelea. Tumechukua hizo man numbers ambayo hawa watu wanatumia ndio tuweze kuchunguza ni watu wa aina gani.
Asins Hotel is not the only one targeted. Several other joints have raised the same issue with the local police, even as the whereabouts of the suspected online fraudsters remain unknown. For Waithera Kamau and her family, they hope to put the incident behind them, even though it may take a while to forget.
This is the official online website of Asins Holiday Inn Hotel in Kwale County, the latest in a series of hotels that have received complaints from tourists visiting the country of online fraud. According to the Kenya Tourism Board, about 1.3 million international arrivals were witnessed in the country just last year alone, a majority of them coming in as tourists. And with the festive season here with us once again, tourists will now have to be more keen on the website they are using to book their rooms to ensure that they put their money in the right place. Timothy Otieno, KTN News.